Vitu vya mnada kutotoa fedha, unafuata baadhi ya misikiti wanadai na hesabu inakuwa inasoma wamepokea. Hili nalo ni jambo muhimu. Kilichopo Waislamu, kuna baadhi ya watu kwenye minada wanakuwa na utayari wa kununua kitu fulani, lakini hicho kitu kinanunuliwa kwa ahadi. Mimi nikisimama kutangaza nasema tumechangia Masjidi Mufti Simba milioni 1, lakini walichukua kwenye mnada walisababisha isomeke milioni 1, unakuja kukuta karibia laki nzima ipo kwenye ahadi na haijatekelezeka. Sasa tunaondoka na dhana ya 100, kumbe kuna ngapi? Kuna 90. Sasa hili jambo la Waislamu kuwa wana kwanza, jua unapotoa, unaponyoosha kidole ukaziba nafasi za watu wanataka kufanya kazi ya kununua kitu, wewe umebeba dhamana. Kwa hiyo unapoacha kulipa unakuwa umefanya dhulma, na kwa kuwa umefanya dhulma, hapa tutakusahau, hatujui kwamba ndiye aliyoahidi, lakini Mungu anajua kwamba umefanya nini, umeahidi. Sasa huko mbele ya Mungu utaenda kulipa nini? Kwa hiyo tunaomba safari hii awamu ya saba tukianza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nunua kwa keshi ulionayo, na nimwombe Sheikh Alfani asiruhusu na viongozi wasiruhusu mtu kuchukua kitu cha mnada kwa njia ya malikauli kuanzia awamu ya saba, hilo jambo lisiwepo, kwa sababu tunaweza kukuta kwamba msikiti fulani umepata shilingi milioni 1, kumbe hazikufikia shilingi milioni 1, lakini zote zimesomeka hivyo. Hili ni tatizo. Waislamu tunasemaje? Ni sawa? Haya. Jambo la mwisho katika changamoto, ofisi ya kata kutumia fedha zake kwa kuendesha ofisi hasa stationari badala ya kufanya shughuli husika. Sasa mwenyekiti, hili nalo vipi bwana?
Tunataka ufumbuzi.
Na
Tunahitaji ufumbuzi leo Sheikh.
ofisi yako kutumia fedha yako, hii ndio ni changamoto. Ndio ufunguzi bwana. Njoo. Yaani wewe ofisi yako mwenyewe unatumia fedha yako mwenyewe kuinania ofisi yako mwenyewe, alafu unalalamika kwamba ni changamoto. Haya, tuambie.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waumini, hiyo ni changamoto. Ofisi haina mihrabu ya kuwaomba waumini wachangie, tofauti na misikiti. Misikitini hapo kila mkimaliza ibada mnachangia changia, zinatosha kufanya shughuli za maendeleo na kuhudumia msikiti. Lakini ofisi haina fursa ya namna hiyo. Hatuna waumini wa moja kwa moja kusapoti ofisi. Na maana yetu hata tuliposema kwamba angalau kila mzunguko tupate pesenti, hakukuwa na maana kwamba itoke 100,000 au labda 50,000 au 70,000. Ni kiasi kidogo tu kwa ajili ya kusaidia matukio makubwa, kama tukio la mchango kama 250,000 tulilotoa kwenye tukio kubwa la kuondokana na shekhe wetu. Kiwango kile ni kikubwa kulingana hata na mgao unaopatikana kwenye mzunguko.
Hilo tutalitolea maelezo na taarifa yake.
Sawa sawa. Lakini misikiti inapopata